Kiasi gani ambayo yamepatikana kufuatia mvua kunyesha katika eneo lako?
Kimsingi madhara yaliyopatikana, nataraji sasa kufanya na kamati maalum ya maafa ili tujue thamani yake, lakini ni jumla ya nyumba 29 ndizo zilizoezuliwa na mvua iliyoambatana na upepo. Kwa hiyo madhara kwa jumla ni makubwa, lakini thamani halisi inahitaji tuende taratibu kutumia wataalamu, kwa sababu tukio limetokea Jumaa jioni. Sasa wataalamu walikuwa wamesambaa, Jumamosi sikuweza kupata. Binafsi nimetembelea na mwenyekiti, lakini hatukupata thamani yake. Ndio.
Na labda madhara gani yametokea baada ya nyumba kuezuliwa, labda kukosa chakula, na hatua gani ambayo nyinyi mmeshafanya kama kiongozi katika eneo hilo kuwasaidia wananchi?
Sisi kama viongozi, madhara yaliyopatikana kwa sehemu kubwa ni vifaa, samani, viti, meza na kadha kadha, hasa makochi, sofa zimeharibika, lakini pia kuna wachache ambao wamekwama kwa maana chakula ni kaya chache, hasa za wazee. Hilo nalo tuko tumeungana na mtendaji, tuone serikali ya kijiji sasa kupitia mifuko yetu tuwawezesha hizi siku mbili tatu waweze kujikimu, wakati tayari tumeshapeleka taarifa hiyo pia kwenye ofisi kuu ya wilaya kwa mkurugenzi mtendaji.
Haya.